Selous TV, tupo pamoja.
Asante. Kwa majina naitwa Sostenes Mbwilo, mimi ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Kitu ambacho naweza nikasema, kwanza tunashukuru sana kwa ujio wa redio hii ya Selous FM, na tunaahidi kwamba tutaipokea na kuipa ushirikiano kwa sababu tunatambua umuhimu wake. Umuhimu wa kwanza, tunajua kwanza ni kisima cha burudani, tutakuwa tunapata burudani, lakini tuna imani vile vile tutakuwa tunapata maarifa kupitia redio hii. Lakini vile vile kwa kuwa redio hii kwa wakati huu tayari iko katika maeneo ambayo tunafanana nayo kwa maana ya loko, yani maeneo kama Songea, Mtwara, Masasi, Lindi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yanaingiliana kwa kiasi kikubwa na halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwa sababu kumekuwa na mwingiliano mkubwa katika maeneo haya. Kwa hiyo tutakuwa tuna fursa nyingi za kutambua, za kuwasiliana na kupata uzoefu mwingine unaofanana na huo kutoka katika maeneo haya ambayo tunashirikiana nao kwa ujirani. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tunawashukuru na tuna imani sasa ule ufahamu na uelewa wa watu ambao watakuwa wanakuja Tunduru kulingana na rasilimali, vivutio, uwekezaji katika maeneo yetu utakuwa mkubwa zaidi.
Wito wako ni upi kwa wakazi wa wilaya ya Tunduru kuhusu kuipokea redio hii?
Wito wangu kwa wakazi wa wilaya ya Tunduru, tuipokee Radio Selous FM kwa mikono miwili na ni tutumie sasa hiyo fursa kwa ajili ya kutangaza biashara zetu, na wakati fulani inaweza katupa ajira vile vile. Kwa hiyo tuisikilize kwa sababu itakuwa inatupa taarifa ambazo zinapatikana katika maeneo yetu, tofauti na redio nyingine ambazo pengine zinaweza zikawa zinatangaza, zinaleta taarifa za maeneo au shughuli ambazo hazifanani na mazingira yetu, lakini Selous FM itakuwa inatoa taarifa na burudani na habari zinazoendana na maeneo yetu.